To 14. Basi somo letu ni katika kitabu cha Kutoka 14:13 hadi 14. Biblia inasema katika mstari wa 13, Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele. 14, Biblia inasema Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya.
Amen. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingi Mungu aliweza kuzungumza na wana wa Israeli. Mahali hapo tunaona kwamba Mungu anamwambia Musa, Musa anawaambia wana wa Israeli kwamba simameni tu. Na saa hizo anawaambia wasimame, kuna shida. Kusimama wakati mwingine, kusimama wima wakati mwingine ni kumngoja Bwana. Sema amen. Bwana asifiwe. Kusimama tu na kuwima na kukaa vizuri katika njia zako zote ni kumngoja Bwana. Maana katika safari hii ya wana wa Israeli ilikuwa ni ngumu. Bwana asifiwe. Wakati mwingine kama watu wa kawaida tunapita katika mambo mengi sana katika maisha yetu. Unakuta wakati mwingine hauna chakula katika nyumba, wakati mwingine unakuta kwamba watoto wamefukuzwa, unakuta wakati mwingine watoto ni wagonjwa kwa nyumba, unakuta wakati mwingine hata landlord amefunga kafuli mbili kwa nyumba, unashindwa utaanzia wapi. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine unajikuta kwamba wewe pamoja na watoto nyinyi wote ni wagonjwa, na unashindwa kwamba sasa huyu Mungu haiko wapi? Bado tu Mungu ni yule jana, leo na hata milele. Bwana asifiwe sana. Maana yeye hajabadilika. Wewe unaweza kubadilika, lakini bado Mungu anasimama kuwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Wakati huo inatakikana ufanye nini? Biblia inatuambia kwamba kama vile wana wa Israeli walipoambiwa, walipokuwa katika ile hali, wakaambiwa simameni wima, wamgoje Mungu katika hali zako zote. Bwana asifiwe sana. Inahitaji umgoje Mungu. Hata kama umefukuzwa, watoto wamefukuzwa katika shule, kaa nao mahali pale na umgoje Mungu. Fanya juhudi ukafanye jambo kwa ajili ya watoto. Wakati mwingine wamefungiwa nyumba, fanya juhudi, mgoje tu Mungu. Hata kama umekaa pale katika mlangoni, mgoje Mungu. Bwana asifiwe sana. Simama wima, kwa sababu hapo ndio Mungu atakuja. Mungu hakujangi saa zile uko katika raha, maana ukiwa katika raha hutamjua Mungu. Wakati unapokula vizuri, unapokula nyama, unapokula kuku, unapokula chapati, na maana tuko na siku za Disemba ndio tunakuwa tunakula chapati. Bwana asifiwe sana. Wakati unapokula chapati, ukula mchele vizuri, hautamjua Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini unapofikishwa katika ukuta, umefikishwa katika ukuta, hakuna mahali pengine pa kutokea, ni wewe na ukuta unamngojea Mungu. Halo. Bwana asifiwe sana. Biblia inatuambia kwamba siku moja marafiki wa Ayubu, Biblia inasema kwamba wakati huo Ayubu alikuwa ameshagonjeka, amelala hoye hoye, amekaa kama jivu. Marafiki wa Ayubu wakakuja na kumwambia kwamba mtukane Mungu ufe. Bwana asifiwe sana. Mtukane Mungu. Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Ayubu 15 mstari wa 13 anasema kwamba anasema namna gani? Bwana shetani anataka kuchukua hii. Bwana asifiwe sana. 15 mstari wa 13. 13 mstari wa 13.
Biblia inasema katika Ayubu 15:13.
13, 13, 15.
13:15 Biblia inasema, tazama ataniua, sina tumaini,
Ayubu anasema, tazama wataniua, sina tumaini,
ila hata hivyo
ila hata hivyo
nitaithibitisha njia yangu mbele yake.
nitaithibitisha njia yangu mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wale wanasema kwamba mtukane Mungu, marafiki zake wanamwambia mtukana Mungu, yeye anasema ingawaje wataniua, ingawaje ugonjwa itamuua, lakini hata mtukana Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa. Wakati unapopita katika jangwa, sio wakati wa kumlaumu Mungu, ni wakati wa kumgoja Mungu, ni wakati wa kuthibitisha wokovu wako kwa Mungu kwamba nitasimama hima, nitamgoja huyu Mungu katika njia zote, hata kama kutakuwa namna gani, kwa sababu huyo Mungu ndiye aliyokuumba, huyo Mungu pia ndiye atakayekupa, huyo Mungu pia ndiye atakayekufanya ukuwe vile ulivyo. Mimi huwa nikiamini hivi, Bwana asifiwe sana. Wakati sijaokoka ninamtumikia shetani. Amen, amen. Bwana asifiwe. Wakati sijaokoka namtumikia shetani, lakini wakati niliokoka nikajua kwamba hakika mimi namtumikia Mungu. Bwana asifiwe kanisa. Nikajua kabisa namtumikia Mungu. Siku moja, hii ni ushuhuda wangu, wengine wengi wanajua vile ilivyokuwa, lakini wacha niwaambie vile kulivyokuwa. Siku moja ikawa mtoto wangu ni mgonjwa msichana, kawa namtibu, alikuwa na abnormal heart, namtibu, kaendelea kumtibu, peleka kutoka hospitali hii nampeleka ile, nampeleka hii. Katika ile hali na mimi usiku moja pia nikapatikana, nikafikia ni ugonjwa tu wa kawaida, nikaambiwa ni operation sasa. Bwana asifiwe kanisa. Nikashindwa sasa, ni nani atakayekuwa anatibu huyu msichana? Ni nani atakayekuwa na mimi pia atanitibu? Maana vitu zimenishikania mbili, zimenichanganya akili. Lakini bado nikasema, kwa sababu mimi ni wa Yesu, nitasimama imara, nitasimama wima, nimgoja huyu Yesu, nimgoja huyu Mungu, maana najua kwake tu ndio kutapatikana suluhisho. Bwana asifiwe kanisa. Nikapelekwa pale St. Mary's. Baada ya kupelekwa mahali pale, nikaambiwa sasa, wewe sio wa kurudi nyumbani, wewe chukua nguo zako pamoja na nguo viatu zako, peana, rudi warudishe nyumbani, vaa nguo zile kama zile za prison. Bwana asifiwe sana. Nikavalishwa nguo za green, kaambiwa sasa hivi ni uingie theater, maana umekaribia sana mambo yako kwenda. Nikasema sasa nimepatikana, lakini bado katika ubongo wangu, katika akili zangu nimesimama wima na Mungu. Nasema chochote kitakachotokea, Bwana asifiwe sana, wewe Mungu ndio utapewa utukufu, maana sina njia nyingine ya kuweza kurudi nyumbani ya kuendelea kumtibu msichana wangu. Sina njia nyingine tena ya kuweza kujitibu mimi mwenyewe, lakini namngojea Mungu katika kila hali. Bwana asifiwe kanisa. Nilipoenda mahali pale, nimelalishwa kitandani, nimelalishwa pale, natazama mbinguni, naambia Mungu sasa, karibu nimwambie mbona umeniwacha, lakini bado ninatumaini tu Mungu utatenda kitu. Bwana asifiwe. Wakanifanyia operation. Baada ya kufanyia operation, nikaambiwa sasa nenda ukalale. Nakumbuka wakati huo nasikia uchungu kweli kweli, nasikia uchungu wa mwili wangu, bado nasikia uchungu kwa sababu ya ule msichana nilikuwa nimemwacha nyumbani. Vitu vikanichanganyikia, lakini nikarudi tu nikasema bado nimesimama imara. Bwana asifiwe sana. Bado ninamtumainia wewe Mungu kwa kila jambo. Ingawaje jinsi vile mambo ilivyoenda, bado nilitoka kule.
Jina la Yesu lihimidiwe. Maana singeliweza kufanya hivi vitu vyote. Jinsi vile ilivyoenda, nikasema Mungu, wewe umebaki Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hivyo ndivyo Ayubu alipofika, akasema kwamba yeye anamjua Bwana asifiwe sana, kwamba anamjua anayemtumikia. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kwamba baada ya hiyo yote Ayubu katika mstari kitabu cha Ayubu 42 mstari wake wa 10 na 12, Biblia inasema kwamba baada ya haya majanga yote, baada ya kuteseka, baada ya kudhihakiwa na marafiki zake, baada hata ya kushindwa na mambo mengi katika familia, baada ya kupotesha watoto na ngamia na ng'ombe, Biblia inasema kwamba bado aliendelea kukaa katika Bwana, akaendelea kukaa katika njia za Mungu. Biblia inasema kwamba katika huo mstari wa 44, chapter 42 verse 10 inasema kwamba aliweza kuongezewa vitu mara mbili, mang'ombe mara mbili, kondoo mara mbili, punda mara mbili, watoto akapata wengine. Sema amen. Bwana asifiwe kanisa. Maana alisimama, alikaa katika njia za Mungu, hakuondoka katika njia za Mungu. Pendwa, nataka kukupatia moyo siku ya leo kwamba wakati unapopita katika njia ngumu, usione kwamba Mungu ndiye ana makosa. Sema amen. Bwana asifiwe kanisa. Usione kwamba Mungu ndiye ana makosa. Mungu anajua pale unapopitia. Mungu anajua kwamba ni nini unayohitaji. Mungu anajua kwamba unahitaji hiki. Mungu anajua unahitaji pesa. Mungu anajua kwamba unahitaji uponyaji. Mungu anajua kwamba unahitaji hivyo vitu zote, lakini yeye anangoja kwamba utafanya jambo gani baada ya kuona hizi mambo yote unapitia. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kwamba Ayubu akashinda ule mtihani na baadaye akaongezwa vitu mara mbili, vitu vikaongezeka, mali ikaongezeka, yale mambo yake yote yakawa salama. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine Mungu hufanya vitu visivyo vya kawaida. Haleluya. Mungu hufanya vitu visivyo vya kawaida. Imagine anauliza mpaka wakati huo ninaangalia kwamba Mungu anauliza shetani, umetoka wapi wakati huo? Kwa sababu alikuwa anazunguka zunguka, anasema mimi nimetoka kutangatanga. Anamuuliza umetoka, umenionea mtumishi wangu Ayubu. Yaani anajaribu kuangalia kwamba huyu jamaa ndiye anaenda kumtesa, ndiye naachilia kidogo aendelee kutesa mtumishi wangu. Lakini yeye katika mawazo yake anajua kwamba nitamwachilia kwa muda kidogo. Amen. Bwana asifiwe sana. Na ndivyo unaona kwamba wakati ule Yesu alipokuwa katika msalabani, akienda msalabani, Biblia inasema kwamba akawa na ile uchungu, anajua kwamba yale mateso anaenda kuyapata pale msalabani. Akasema, Bwana ukipenda, nina mwili wangu, roho iradhi, lakini mwili unaogopa. Bwana asifiwe sana. Anasema Baba ukiweza, Bwana Baba ukiweza, niondolee hiki kikombe, niondolee hiki kikombe. Maana alikuwa anaona kabisa anapoenda mahali penye anafika mateso yale yako, alikuwa anaangalia na anaona kweli si ya kawaida. Bwana asifiwe sana. Lakini akafika mahali akasimama wima, akasema let your will be done. Bwana asifiwe sana. Na akajitia moyo akasema twende, kwa sababu alikuwa ni lazima aokoe ulimwengu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lazima ujitie moyo ili uokoe familia yako. Kama kusema amen hapo. Bwana asifiwe sana. Wewe huwezi kata tamaa. Huwezi kulia wakati watoto wanalia. Huwezi kulia wakati watoto wanalia.
Sasa hapa tutafanya namna gani? Maana Mungu amekupatia hiyo ujasiri. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kwamba Yesu akasema, wacha mapenzi yako yakatimike, akatoka. Haleluya. Angalia Musa katika hiyo verse ya 14, Biblia inasema kwamba wakati kabla hawajaanza safari, Musa alienda kwa Farao kifua mbele, maana amejua kwamba Mungu yuko upande wake. Anamwambia, mimi nataka kuondoka katika hii nchi ya Misri na sitawaacha hata kwato. Bwana asifiwe sana. Akasema nitaenda mimi pamoja na watoto wangu wetu, pamoja na binti zetu, pamoja na ng'ombe zetu, pamoja na mbuzi zetu, pamoja na kila kitu chetu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Akasema akatoka na hizi vitu zote. Yeye amejikaza kabisa, anaona kweli kabisa sasa. Na Mungu alikuwa upande wake wakati huo. Biblia inasema kwamba Farao akawaambia, basi chukueni mali zenu, chukua watoto wenu, chukua ng'ombe zenu, chukua vilivyo vyenu vyote na mwanze safari. Biblia inasema kwamba wakati walipoanza safari wakafika ukingoni wa mto, wakiangalia nyuma wanaona kikosi cha Farao kinakuja, wakiangalia mbele kuna maji mengi hayawezi kupitika. Biblia inasema kwamba akiangalia wale watu waliokuwa mahali pale, wa baba, wa mama, ng'ombe, vitu vyote vyenye alikuwa amesema vitoke Misri, vinapiga kelele. Mama anapiga kama ni kwaya wanalia, wazee wanatoa bezi wanalia, ng'ombe zinapiga kelele zina njaa, mbuzi zinapiga kelele, ng'ombe, umbwa zini zinapiga, punda zinapiga mayowe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa. Nashindwa hizi vitu ndio nilitaka nitoke nazo Misri. Maji watu karibu milioni 3 anaongoza. Imefika wakati sasa ni kilio, hawana kitu cha kingine cha kufanya. Biblia inasema kwamba wakati huo Musa anaangalia Mungu, Mungu anamwambia wewe simama tu, simama tu mahali pale uone hawa wa Misri yenye unawaona siku ya leo, hautawaona tena. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kuna vitu zenye unapitia mpendwa, unaona kwamba zimepiga kambi katika nyumba yako, unaona kana kwamba havitatoka. Kuna magonjwa yameingia katika nyumba yako, unaona kwamba hakika haya magonjwa hayawezekani, lakini nataka kuambia hivi, simama na tulia kwa Bwana, ngojea Bwana akuje katika wakati wake, maana yeye hachelewi. Bwana asifiwe kanisa. Ngojee Bwana. Kuna wakati umekuwa unakaa kana kwamba wewe ndio ulikosa katika ulimwengu huu, unakosa pesa. Ngojee Bwana, maana naamini kwamba Mungu anapokuja anakuja na wakati. Anakwambia wewe lako ni kusimama imara na utulie, maana yatakapokuja wewe, kitu ya kwanza ni kujua kwamba unamtumikia Mungu aina gani. Haleluya. Bwana asifiwe kanisa. Pengine wewe watoto wako wamekaa nyumbani, unangoja tu wakuwe watoto wa kawaida. Usingoje wakuwe wa kawaida kama umeokoka. Simama, tulia kwa Bwana. Wacha kusema kwamba nitabadilisha kanisa, niende kanisa lingine, niende niwekelewe mikono. Mngojee Bwana ukiwa mahali hapa, kwa sababu hiyo magonjwa yenye unaona katika Nyumba yako hautayaona tena. Hiyo ufukara, maskini, pesa zenye unakosa wakati mwingine, hautaona hiyo mambo tena, kwa sababu Mungu atakapokuja atakuja na msaada wako. Bwana asifiwe sana. Jambo lenye sisi huwa tunakosea wakati mwingine, hatujui kumngoja Bwana, hatujui kutulia. Maana Mungu ameambia wana wa Israeli, tulieni muone mkono wa Bwana. Wao wanachukua mpaka mawe, wanataka kupiga nayo Musa waue mkubwa wao. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa. Wanageuka Musa, wanamwambia sisi tulikuwa tunakula vizuri katika nchi ya Misri, tulikuwa na ingawaje tunateseka, lakini tulikuwa tunakula mchele wakati wa Ijumaa, tulikuwa tunakula nyama wakati wa Alhamisi. Sasa umetuleta tufe katika jangwa hili. Bwana asifiwe sana. Wakageukia Musa, wameshika mawe, wanataka kumgeukia kumpiga na mawe mpaka afe, lakini Musa ameangalia Mungu. Haleluya! Bwana asifiwe kanisa. Biblia inasema kwamba Musa akaangalia Mungu, maana neno lile Mungu alikuwa amemwambia asimame wima, hilo ndilo alisimama nalo. Akajua kwamba kama ni wale watakuwa sawasawa, kama ni